And before I began to share the word of God,
Na kabla sijaanza kushiriki neno la Mungu,
I want to ask Mwalimu Grace to pray for me and to pray for the word of God.
nimwombe Mwalimu Grace kuomba kwa ajili ya mchungaji na kwa ajili ya neno la Mungu.
Can we close our eyes?
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema hii ambayo umetupatia. Tuko nyumbani mwako mbele zako wakati huu. Tumeandaa mioyo yetu kwa ajili ya kusikia na kupokea kutoka kwako. Na mtumwa wako Bwana amekwenda kusimama. Ninaomba kwa Roho Mtakatifu Bwana akapate kulihudumia kanisa sawasawa na makusudi yako asubuhi ya leo. Gusa maisha ya kila mmoja, gusa hitaji la kila mmoja, kwa sababu unatujua Bwana. Tunajiacha mikononi mwako tukiamini kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Thank you very much for the prayer.
Asante kwa ajili ya maombi.
This morning, I want to bring the short message,
Asubuhi ya leo ninataka nikuletee ujumbe mfupi.
and I believe that the Holy Spirit revealed this message to me
Naamini kwamba Roho Mtakatifu aliyofunua ujumbe huu kwake ili kushiriki pamoja na wewe.
and to share with you. And the thing that I want to bring to you,
Na ujumbe ule ambao nataka kuleta kwako,
why was I born?
kichwa cha habari kinasema kwa nini nilizaliwa?
Why was I born?
Kwa nini nilizaliwa?
Turn to your neighbor, why was you born?
Mgeukie jirani yako muulize kwa nini ulizaliwa?
Just ask your neighbor, why was you born?
Muulize jirani yako kwa nini wewe ulizaliwa?
Some of them, or some of us, we don't know why was we are born.
Baadhi yetu hatufahamu kwa nini tulizaliwa.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuna watu wengine hawajui kwa nini walizaliwa.
There are some others are not knowing why were they born.
That's why they don't have any future.
Ndio maana hawana hatima yoyote,
They don't have any focus.
hawana maono yoyote au mtazamo wowote.
So they just live the way they want.
Wanaishi tu vile wanataka kwa sababu hawafahamu why were they born.
Because they don't know kwa nini wamezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
One of the good questions that you need to ask yourself,
Moja kati ya maswali mazuri ambayo unahitaji kujiuliza mwenyewe ni kwa nini ulizaliwa?
why was you born? Just ask yourself, why was I born?
Jiulize mwenyewe kwa nini ulizaliwa?
Just ask yourself.
Jiulize tu mwenyewe.
And just ask your neighbor, why was you born?
Muulize na jirani yako pia, kwa nini alizaliwa? Muulize kwa nini alizaliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
So many people ask themselves, why was I born?
Watu wengi wanajiuliza kwa nini nilizaliwa au kwa nini tulizaliwa.
Do you know that life is not an accident?
Unafahamu kwamba maisha sio ajali.
God created every person with a purpose.
Mungu alimuumba kila mmoja akiwa na kusudi.
That's why the Bible teaches
Ndio maana Biblia inatufundisha
that before we were born, God already knew us
kabla hatujazaliwa Mungu alitujua
and had a plan for our lives.
na alikuwa na mpango kwa ajili ya maisha yetu.
The whole Bible says in the book of Jeremiah,
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia
chapter 1, verse 5,
sura ya kwanza mstari wa 5,
before I formed you in the womb, I knew you.
kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So before us we were born, God has already
Kabla hatujazaliwa Mungu tayari
had a purpose for us to be born.
alikuwa na kusudi la kutuumba.
So before I formed you, the Bible says in the book of Jeremiah chapter 1 verse 5,
Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nilikufahamu, nilikutambua.
before I formed you in the womb, I knew you. So God, He knows us, where we come from and where we're going.
Mungu anatujua kule tunapotoka na kule tunapoenda.
Hallelujah.
Haleluya.
God did not create you without any direction.
Mungu hakukuumba wewe bila maelekezo yoyote au uelekeo wowote.
He created you to know Him, to serve Him, and also to bless us others, and also to fulfill His plan on earth.
Alikutengeneza ili kumjua yeye, ili kumtumikia yeye, lakini kubariki wengine, lakini ili kutimiza mpango wake hapa duniani.
That's why you need to understand comprehensively why, the reasons you were born.
Ndiyo maana unahitaji kufahamu kwa ukubwa kwa nini, sababu za wewe kuzaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you don't know,
Usipofahamu
you may be in trouble in your focus of your life.
unaweza kuwa kwenye matatizo kwenye mtazamo wako Wa maisha yako.
That's why it is very useful
Ndio maana ni kitu cha umuhimu sana unapoishi hapa duniani kufahamu sababu au kusudi la kuwa kanisani, kuwa duniani.
as you living on earth to understand the purpose of you to be in the church, to be on the earth. Hallelujah.
Hallelujah.
Without knowing that, you will not focus on your future.
Bila kufahamu hilo, Hautakuwa na mtazamo.
You will disappear and not reach on your destination.
Wa hatima yako. Utapotea na hutafikia hatima yako.
Hallelujah.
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 Siku moja na mtu mmoja alisema utajiri mkubwa wa watu wengi
One day, one person say, the great wealth of many people
upo makaburini.
is in the graveyard.
Kwa sababu kuna watu walikufa
Because there are people who died with great, who are intelligent, with great understanding
wakiwa na akili nyingi na ufahamu mkubwa sana ambao Mungu alitegemea
that God expected them to use
wangeweza kuutumia kwa ajili ya kubadilisha ulimwengu, Lakini kwa bahati mbaya wamekufa wakiwa hawajatumia hata nusu au theluthi moja.
for changing the world. But unfortunately, they died without using even a quarter of what God gave them.
Maana yake ni hasara.
If that means it's a loss.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Are we together?
Tuko pamoja.
Lazima ujue kusudi la mimi na wewe kuzaliwa.
You have to know the purpose of us being created, being born.
Hivi tunaelewana pamoja?
Are we together?
Na kazi kwa Kiswahili kidogo, tunaelewana pamoja?
Are we together?
Ni muhimu kujua.
It's very important to know.
Usipoweza kujua, unaweza ukatembea dunia hii, mwisho wa siku ukifika kule wanakuambia wasifu wa marehemu alikuja akazurura, mwisho wa siku akafanyaje?
Without knowing that, you may walk around this world without fulfilling your purpose.
Akaondoka. You need to know.
Unahitaji kufahamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio maana ni muhimu sana kwa Mkristo aliyeokoka
It's important to the born again Christian to know who he or she is in this world.
kujua yeye ni nani katika ulimwengu huu. And I want to tell you, if you understood that who you are,
Na ninatamani kukwambia, kama ukifahamu wewe ni nani,
oh, I'm telling you, you will focus on your future.
ninakwambia utatazama future, hatima yako vizuri.
Because you know our times is very short.
Kwa sababu unafahamu majira
Our times is very short.
ya kuwa hapa ya kwetu ni machache sana, muda wa kuwa hapa ni mfupi sana.
Do you understand that?
Unafahamu hilo?
Our time is too short.
Kwamba muda wetu ni mfupi sana.
So if you don't focus on your future
Kama hukutazama hatima yako na kufahamu wewe ni nani,
and to understand that who you are, you will never prosper and make impact on earth.
huwezi kuendelea kufanikiwa na kufanya mabadiliko kwenye dunia hii.
Hallelujah.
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 Ni muhimu sana kuelewa hili.
It's important to understand that.
Kitabu cha Yeremia kinatuambia kwamba kabla sijazaliwa,
The book of Jeremiah told us that before I formed you,
yani Mungu alinijua.
God knew you.
Ndio maana usitishwe na mtu anayejifanya anakujua wewe.
That's why don't be feared. Don't anyone terrify you when you say that he knows you.
In and out.
Nje na ndani.
Hapana, huyo hakujui.
No. That person doesn't know you.
Anayekujua ni Mungu pekee.
God, only God knows you.
Nasema anayekujua ni Mungu pekee.
Only God knows you.
Nasema anayekujua ni Mungu.
I say only God knows you.
Hata kama akikudharau
Even if he despises you, even if he discouraged you,
au akakukatisha tamaa, nataka nikwambie wewe usijali, kwa sababu kabla haujazaliwa Mungu alikujua.
I want to tell you, don't, because before you were formed, God knew you.
Na kama Mungu alikujua, Mungu aliweka kusudi ndani yako ya wewe kuwepo katika ulimwengu huu, ya wewe kutawala katika ulimwengu huu,
And if God knew you, God placed a purpose within you. The purpose of you being here in this world, of being a ruler of this world,
ya wewe kushine katika kanisa hili.
of you being shine in this church.
Mungu alijua.
God knew that.
Yaani kabla hujawa mwanasheria,
Because before you being a lawyer, you became a lawyer.
kabla haujawa daktari, kabla haujawa rais,
Before you became a doctor, before you became a president, God knew that
Mungu alikujua. Ninapofikiaga maeneo hayo,
when I come across that time,
even if people they are speaking against you,
hata kama watu wakiongea kinyume na sisi, sijali kabisa, kwa sababu unajua nini?
I don't mind, because you know what? God knew me before I was born.
Mungu alinifahamu mimi kabla sijazaliwa,
Before you know me, God knew me already.
kabla wewe hujanifahamu, Mungu alinifahamu mimi tayari.
Yaani Mungu alinijua kabla ya wewe.
God knew me before you know me.
Kuna watu wanajifanya wanatujua sana,
There are people who think That they know us much.
Kuna watu wanajua kufuatilia maisha ya watu, lakini nataka nikwambie Mungu anakujua kabla ya huyo mtu.
There are people who follow us. But I want to tell you that God knows us.
Ndio maana usikate tamaa unapoambiwa maneno ya kukatishwa tamaa,
Don't be discouraged. When others tell you discouraged words,
maneno ya kurudishwa nyuma,
the word of heartbreaking you, don't give up.
usikate tamaa. Haleluya!
Hallelujah.
Hebu mtikise mwenzako, mwambie usikate tamaa kwa maneno ya watu wengine.
Shake your neighbor, tell him that don't be discouraged because of other people's words.
Hawa hawakujui kama Yesu anavyokujua.
They don't know you as Jesus knows you.
Na kuna wengine wanatoaga na hukumu kabisa, wewe ni wa motoni,
And there are others who judges you, you are going to hell.
azifu wao ni Mungu.
Kama wao ni Mungu.
Jamani, Mungu ndiye anayejua hatima za maisha yetu.
Only God knows our destiny.
Nasema Mungu ndiye anayejua.
Only God knows our destiny.
Nasema Mungu ndiye anayejua.
I say only God knows our destiny.
Kwa hiyo usikate tamaa kwa mtu aliyekukadiria.
So don't be discouraged.
Tena kuna wengine wanakudiscuss sema, ah, huyu hafiki mbali.
There are other people who are discussing at you, saying that you will not go far.
Kwa namna ninavyomuona huyu hali yake ni mbaya sana huyu.
As they see you, your condition is so bad.
Amekuwa na afya ambayo amekuwa na afya ambayo ni mbaya sana.
Your health is so bad.
Na kwa matokeo haya sidhani kama atatoboa huyu, sidhani.
And for these results, I don't know if he will make it.
Sikiliza, Mungu anakujua wewe.
Listen, God knows you.
Achana kusikiliza na maneno ya watu, watu wanaokukatisha tamaa, watu wanaotaka kukurudisha nyuma.
Don't listen to their words. Those people who discourage you, those people who want you to return back,
Achana nao watu wa namna hiyo.
leave them alone.
Msikilize Mungu aliyekujua.
Listen to God who knows you.
Nasema msikilize Mungu anayekujua.
Listen to God who knows you.
Huyo atakupeleka hatua zako, huyo atakupeleka kwenye maisha yako, huyo atakayekuokoa atakupeleka katika hatua zako.
He will guide your steps. He will guide your steps. He will save you and your way.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Kama ungekutana na mimi miaka kama 10 iliyopita,
When you meet me 10 years back,
or maybe 15 years back,
au miaka 15 iliyopita,
it was not easy for you to prophesy that one day I will become a pastor.
usingeweza kutabiri kwamba siku moja nitakuwa mchungaji.
Because some of the people walikuwa wananitabiria kwa mambo mengi.
Watu wengine, baadhi ya watu were prophesying to me on many things.
Kwa wananiambia wewe utakuwa hivi, utakuwa vile.
Others were telling me you will become this and you become this.
Na mimi nilipitia michakato mingi.
And I passed through many processes.
Baba yangu alikuwa ni mwanasiasa.
My father was a politician.
Alikuwa ni kansela.
He was a councillor.
Kansela, yes. Alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri.
He was a city councillor, city mayor.
City council, yes.
Yeah.
Kwa hiyo kama unavyojua mtoto wa mwanasiasa ni nani?
As you know, a son of a politician is also a politician.
Ndio maana unamuona Ridhiwani Kikwete
That's why you see Mr. Ridhiwani Kikwete,
amezaa mtoto wake ambaye ni nani tena nani? Jakaya amemzaa mtoto wake ambaye ni Ridhiwani, si ndio?
Mr. Jakaya.
Yaani ndio mifumo inavyoendaga hivyo.
That's how system works.
Lakini mimi nilikuwa na vitu vingi vya kufanya apart from that.
But I have many things to do apart from politicians.
Kwa hiyo utabiri ulikuwa ni mwingi kwamba huyu atakuwa huyu, huyu atakuwa ni Lakini nataka nikwambie Mungu alijua mimi nitakuwa pastor.
So there were many prophecies. But I want to tell you that God knew that I will become a pastor.
Na hata siku nawaambia familia yangu kwamba Mungu ameniita, walishangaa.
And when the day came when I told my family that God has called me, they were all amazed.
Amekuitaje itaje?
How God called you?
Katika mazingira yapi?
In which circumstance?
Nikamwambia sijui, ila ninachojua Bwana amefanyaje?
I tell them I don't know. But what I know is that God has called me.
Ameniita. Na Mungu akikuita anakupa uthibitisho.
And when God called you, He proved it. He gave you proof.
Hata nilipokuwa namwambia mke wangu kwamba Mungu ameniita,
As I was telling my wife that God has called me,
akaniambia amekuita kuwa mzee wa kanisa au ni nani?
she told me that, did he call you to be a church elder or what?
Nikamwambia Mungu ameniita nimtumikie kama mchungaji.
I tell her that God has called me to serve him as a pastor.
Na nikamwambia kutokana na hili
And I told her that because of this,
Mungu ataenda kulithibitisha.
God will prove it.
Na it was real.
Na ilikuwa halisi.
Mungu alilithibitisha.
God proved it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa nataka nikutie moyo mpendwa katika Bwana kwamba Mungu anakujua.
I want to encourage you this morning that God knows you.
Hata kama kunapitia mapito mengi, hata kama unapitia changamoto kubwa,
Even if you are passing through difficulties, even if you are passing through difficulties,
haujaona watu wa kukutia moyo,
you may not see people who encourage you.
haujaona watu wa kukushika mkono,
You may not see people who can give you a hand, but God knows you.
lakini Mungu anakujua. Nasema Mungu anakujua.
God knows you.
Nasema Mungu anakujua.
I say God knows you.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie Mungu anakujua.
Turn to your neighbor, tell him that God knows you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nataka tuangalie.
I want us to look.
We want to look the five biblical reasons why you were born.
Tuangalie sababu tano kwa nini tulizaliwa.
Number one, you were born to know God.
Sababu ya kwanza, Ulizaliwa kumfahamu Mungu.
In the book of John chapter 17 verse 3,
Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema,
the Bible says, can you read for us?
Unaweza kusoma kwa ajili yetu? Yohana 17 mstari wa 3.
17:3.
17:3.
Now, in the book of John chapter 17 verse 3,
Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3,
it reveals out the mystery
unafunua
that John speaks about the reasons for us we need to know God in our lives.
Yohana anaifunua siri kwamba sisi tunahitaji kumjua Mungu kwenye maisha yetu.
In the book of John chapter 17, as I said,
Kitabu cha Yohana 17 kama ni